Lakini pale jijini Tanga, wagosi wa Kaya Coastal Union wao waliwalika Young Africans katika dimba la Mkwakwani, na Saidi Karisandas ameushuhudia mtanange huo na kutuandalia taarifa kuhusiana na kile kilichojiri kwenye mchezo huo ulioanza majira ya saa 10 jioni ya leo. Zaidi huyu hapa Karisandas.
Zilikuwa ni dakika 90 zenye matukio mengi ndani na nje ya uwanja, viongozi wa Coastal Union na wale wa Yanga wakirushiana ngumi, na siku zote mchezo baina ya Coastal Union na Yanga unakuwa mgumu, hasa unapofanyika hapa kwenye uwanja Mkwakwani. Dakika 90 hizi zilisimamiwa na mwamuzi Asman Lazi, zilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Licha ya Yanga Afrika kufanya mabadiliko kadhaa ya kuwatoa Haruna Niyonzima, Balama Mapinduzi na Tarek Sef, na nafasi zao kuchukuliwa na Mrisho Ngasa, Ali Mton na Eric Kabamba, lakini mabadiliko haya hayakuweza kubadilisha sura ya mchezo. Wakati wa Goso wa Kaya Coastal Union wao pia walifanya mabadiliko ya kumtoa Ayub Semtawa Ozili, Mudasir Abdallah Saidi na kuwaingiza Hamis Kandur Diego pamoja na Hija Ugando, lakini mpaka dakika 90 zinamalizika Coastal Union bila, Yanga bila. Kumalizika kwa mchezo huu kunanipa nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Luc Eymael, kocha wa Yanga Afrika, anasema hali ya uwanja ilikuwa kikwazo kwao.
We didn't succeed to score. I think in the first half we have 9 corners, 6 free kicks, and we didn't take profit of these chances. The problem is now about scoring, but it's not easy to play on this kind of pitch. You play if like you are playing with a magic ball, the ball is bouncing here, after the ball is bouncing there. It's very difficult.
So the condition.
Not training here every day, we are not playing here every day. It's very difficult, yeah. I have not to judge my opponent. I study all the opponents. We play in 4-3-2, 2-3-1 in the first half. You see in the second half how I change. What a system that I apply in the second half after 15 to go for 4-4-2 during more than 20 minutes. So unfortunately, it didn't bring us anything. Like I say, it's not easy to play in a 4-4-2. Most of the team are doing that here. Me, I'm not a favorite of this tactic, but we try. We try because we try to win games. But unfortunately, we didn't succeed.
Naye Juma Mgunda, kocha mkuu wa Coastal Union, amesema anashukuru kwa kupata alama moja, kwani wapinzani wao pia baada ya kupata sare michezo mitatu mfululizo walikuja hapa kusaka ushindi.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mechi imekwisha salama salimini. Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough. Waheshimiwa na mechi ya tatu wanatafuta ushindi. Sisi mechi ya mwisho tumetoka kupoteza. Kwa lazima mechi ilikuwa ni ngumu, kama ilikuwa tafuta alama tatu. Lakini yote kwa yote tumepambana, tunashukuru. Usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekwenda vizuri, tumepata hii alama moja, basi tunajipanga na mchezo mwingine ujao. Sawa, kwamba ilikuwa ni mchezo wenye kutafuta alama. Kila mmoja alikuwa anajaribu kutafuta alama. Tumepata nafasi, tumepoteza. Kwa hiyo umakini kidogo wa kumalizia nafasi ndio ulikuwa umepotea. Lakini yote kwa yote tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba alama moja na moja tumepata, tutaendelea kujipanga kuona mchezo mwingine tunajafanya kitu gani.
Unazungumziaje matokeo sare hii?
Matokeo sio mazuri kwa Coast, lakini kwa Coast kama imeshinda kwa sababu Coast ina wachezaji wa kuungaunga, lakini sisi tumeshinda mechi hii kwa sababu Yanga wana wachezaji wa bei ghali, lakini leo hana hajafurukuta hapa Coast. Si Coast namba 1.
Unazungumziaje game?
Game ni nzuri sana isipokuwa tukupata matokeo, lakini leo ilikuwa lazima tuchukue point tatu. Tumeenjoy. Coast inacheza mpira mzuri. Yanga wameingia kwa kudefend kwa sababu wanajua Coast sasa hivi ni timu nzuri.
Coast tumeshinda mechi.
Hatuwezi kufungwa na uwanja wetu.
Kwa jina naitwa Saidi Kizigo. Mimi ni mkazi wa Muheza. Nimekuja kucheki mpira hapa, lakini kila nikiangalia mpira ulikuwa upo fair, lakini kwa upande mmoja au mwingine referee wa katikati alikuwa anaonekana ana madhaifu. Kuna vitu alikuwa anavifanya vipo tofauti. Razman anamuonyesha tukio, yeye anaendelea na mpira. Kwa hiyo kwa referee anatofautiana na Razman wake. Kwa hiyo kwa kifupi, naomba Marazman imbi, yani Marazman wawe makini na marefari wapo makini. Yani wasicheze mpira kama vile wana ushabiki. Wacheze mpira kwa kuangalia fair. Bila kuangalia fair mpira utakuwa uendelee.
Mnaridhika na kiwango cha timu yenu?
Kiwango cha timu yetu kipo vizuri. Timu yetu imecheza mpira mzuri. Kiwango cha timu yetu kinaridhisha.
Sare ya 4 mfululizo hii.
Sare ya 4 mfululizo sio tatizo, ni mpira, yote ni matokeo. Sisi tunachoangalia ni mpira. Sisi tunataka mpira uchezwe kwa haki, iwe fair, kila mtu apate matokeo.
Tumedraw na Yanga, twashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na game nyingine tushinde, japo Coast amecheza vizuri. Yanga alipotea kwanza kipindi cha pili, dakika za mwisho ikawa onekani, ila twashukuru Mungu kwa matokeo haya alhamdulillah, na Mungu afanye pesi. Mgunda azidi kuhamasisha vijana.
Kutoka Mkwakwani jijini Tanga 96.1, naitwa Said Karsandes Na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Saidi Karsandas kutoka Tanga na taarifa hiyo ya mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Coastal Union dhidi ya Young Africans, mchezo uliomalizika kwa timu hizo kutoka suluhu. Njenge, Yanga wanakwenda kupata sare ya 4 katika mchezo ambao kwa hakika pia haukuvutia, haukuionyesha Yanga kama ni timu ambayo pia inahitaji alama tatu. Bado wanapambana kuzipata pasi tatu kwa Yanga, hii bado ilikuwa ni tatizo. Tumemsikia kocha akizungumzia uwanja, lakini tunaona kwa Coastal Union walikuwa wanajaribu, wanafanya
Kuna changamoto kiukweli, kwa sababu hoja ya uwanja ina sitaki kuipinga sana kwa kocha. Inawezekana kwake aliona ni mazingira ambayo sio rafiki sana, pitch labda haikuwa nzuri, sio hoja dhaifu, naweza kusema ni hoja ya msingi. Lakini ukienda kwenye uhalisia, ukiachilia mbali issue ya uwanja, performance yao ambayo wameperform leo ni muendelezo wa performance ambayo walikuwa nayo hata pale ambapo walikuwa wanacheza katika viwanja ambavyo vinaonekana vina unafuu kuliko Mkwakwani ama uwanja wa Taifa, uwanja ambao ndio bora zaidi nchini, lakini mazingira yalikuwa hivyo.
ama vizuri uwanja wa Taifa, kwa sababu mechi mbili sare wamezipatia Taifa.
Kwa hiyo changamoto ya matatizo yao ilikuwa tayari, yani yameshaanza mapema, na leo umekuwa ni muendelezo tu, na kiukweli ni kiwango cha kusikitisha katika nyakati hizi, hasa kwa mazingira na matumaini ambayo tayari wao wamejiwekea, kwa sababu ukiangalia changamoto kubwa ambayo walikuwa nayo ni ile ile ambayo mara zote tumekuwa tukizungumza hapa kwamba namna ya wao kutengeneza nafasi za kufunga inakuwa ni changamoto sana. Ukiangalia kumekuwa kuna maelewano ya kutosha sana katika idara ya ulinzi ya Yanga, wamekuwa wanajitahidi sana kuwa wagumu kuconcede magoli yale rahisi, lakini ukiangalia ni namna gani sasa mpira unapopatikana ukishafika kwenye eneo la midfield, ni namna gani ule mpira unakwenda kutengenezwa kuwa nafasi ya timu kufunga goli. Shida huwa ndio inaanzia hapo, na mara kadhaa tunasema inawezekana changamoto kubwa ya kwanza, idara ya ushambuliaji ya Yanga ina maingizo mengi ambayo ni mapya, imekuja pia inakabiliwa na changamoto ya kuwa na mwalimu ambaye ni mpya pia. Kwa hiyo nadhani wao hawakupaswa kujipa sana pressure katika kipindi hiki. Yaani pressure inakujaje Mkazuzu? Changamoto nadhani haya yote yanazungumzwa. Unajua
Wanapata matokeo kwa sababu ya pressure. Haya matokeo wanayoyapata.
mimi nasema haya matokeo ni kawaida kwa mazingira ya timu ambayo imetoka kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi, imefanya usajili wa idadi kubwa ya wachezaji ndani ya msimu mmoja. Tena wachezaji wenyewe, sehemu kubwa ya wachezaji wapya waliosajiliwa walisajiliwa kabla ya mwalimu mpya hajafika ndani ya hii timu. Kwa hiyo hayo mazingira ni vitu ambavyo vinaweza kuitokea timu yoyote ambayo imetokewa na situation ya mabadiliko ya namna hiyo. Lakini kitu ambacho kinanifanya nizungumze pressure ni nini? Matumaini ambayo wanawapa mashabiki wao ndio ambayo yanaleta hata haya maneno yanakuwa mengi wakati mwingine ya kukosolewa. Kwa maana wakati Yanga inaingia uwanjani inawaaminisha mashabiki kwamba wana kitu kikubwa kwenda kukifanya, ila hali wao wanafahamu uhalisia kwamba wanapitia kipindi cha mpito, kipindi ambacho timu inatakiwa ijengwe katika mtindo mpya kwa mujibu wa falsafa ya mwalimu mpya ambaye amefika, ili waweze sasa kuupata ule ubora ambao wanajaribu kuutafuta, kitu ambacho sio dhambi. Lakini shida ni hiyo, kuwapa matumaini. Lakini ukiangalia performance ya uwanjani kwa siku ya leo, kiukweli haikuwa nzuri. Takwimu zinaonyesha Coastal Union wamefanya shoot on target mara 4. Yani tuseme
Shoot on target mara 5, Yanga mara 2.
mara 5, yani mara 2. Save zile ambazo golikipa Metacha Mnata amezifanya ni save kubwa karibu 4 ambazo amejaribu kuzifanya. Kwa hiyo unaona kwamba Coast walikuwa katika kiwango bora kuliko Yanga, kitu ambacho pia hatupaswi kukisahau, kwa sababu pamoja na haya madhaifu ya Yanga ambayo tunayazungumza, ni lazima pia tu appreciate mbinu za na ubora wa kikosi ambacho Coastal Union wamekuwa nacho. Angalia namna ambavyo mwalimu Juma alipumzisha baadhi ya nyota kwenye mechi yake na Ruvu Shooting.
Juma Mgunda.
Miongoni mwa wachezaji waliopumzika ni pamoja na Isa Abushehe ambaye ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwa sasa hivi kwa kikosi cha Coast, lakini Ali Salum pia alipumzika. Karibu wachezaji wanne walipumzishwa katika mechi iliyopita, na leo impact ya uwepo wao kiwanjani ilikuwepo. Hans Masudi pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walipumzishwa kwenye mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting, leo amecheza na ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana. Kwa hiyo pamoja na haya madhaifu ya Young Africans ambao tunajaribu kuyaona, lakini pia ni lazima tu appreciate Ubora ambao Coastal Union wamekuwa nao si tu katika mchezo wa leo bali katika michezo mingi ya hivi karibuni ambayo wamekuwa wakicheza.
Inawezekana unajua labda sababu nyingine ambazo zinaifanya Yanga isipate matokeo ya ushindi kama wengi ambavyo wanavyotarajia, na wanaendelea kutengeneza gap kubwa dhidi ya wale ambao wanakimbizana nao katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Yanga wamefikisha alama 41 baada ya michezo yao 22 na kuiacha Namungo ikiendelea kuwa juu yao na alama zao 43 wakiwa na michezo 23. Kwa hiyo Yanga ukiangalia hivi sasa bado wana michezo miwili mkononi ili walingane na Azam pamoja na Simba ambayo tayari wamekushacheza michezo 24. Tanzania Prison baada ya ushindi wa leo wamefikisha alama 33 katika nafasi ya 9, wamesogea hadi katika nafasi hiyo ya 9, na Alliance wao kwa alama moja walioipata wamefikisha alama 29 nafasi ya 13. Singida wanabaki chini na alama zao 12 sasa baada ya matokeo ya mchezo wa leo. Hii ni Sports Extra ya Clouds FM, tuandikie, tutakuja kusoma baadaye maoni yako. Tutaangalia kama muda wangu utaruhusu, pia tunaweza tukazungumza mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya Yanga hao wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Zaidi huyo hapa Amza Makuza akitujuza kile kilichojiri katika mchezo huo. Makuza.
Kwa siku ya leo vijana wa Singida wanaamka usingizini na kuwalazimisha Alliance kugawana pointi 1-1 baada ya kutoka sare ya kufungana magoli 1-1. Ilikuwa ni dakika ya 10 tu ya mchezo. Samiri Vincent, mshambuliaji wa timu ya Alliance, aliweza kuipatia timu yake goli la kuongoza. Kipindi cha kwanza kinakamilika kwa namna hiyo, lakini kipindi cha pili wa timu ya Singida United iliongeza kasi na dakika ya 53 Steven Kwame, mshambuliaji wa timu ya Singida, aliachia shuti kali akiwa nje ya 18 ambalo lilimshinda golikipa wa timu ya Alliance John Mwenda na kuzama kimiani. Mpaka dakika 90 za mchezo zinakamilika uwanja wa Nyamagana, Alliance 1 Singida United 1. Baada ya mchezo huu nikazungumza na makocha wa timu zote mbili. Kocha wa timu ya Singida Zulkufil Ahadi, yeye akauelezea mchezo huu na leo furaha yake ya kuondoka na pointi 1 akiwa jijini Mwanza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama na tunashukuru kwa sababu waamuzi walikuwa very fair. Hii mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa nzuri toka kipindi cha kwanza mpaka mpira umekwisha. Tunamshukuru Mungu kupata hii pointi moja. Then tulivyoingia kipindi cha pili, basi tukaamua kufunguka, tuliweka midfield wengi na kuweka mastriker watatu ili tuweze kupata matokeo. Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata goli la kusawazisha. Tunashukuru sana kwa kweli, tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi sana kwa kuwa ndo tunaanza ligi sasa. Kulikuwa na matatizo madogo madogo katika timu, lakini mimi nimekuja nimekuta timu iko hivyo, nimejaribu kumshauri mwalimu wangu mkuu akafanya marekebisho. Kwa kweli timu sasa inaonekana kabisa inacheza kama mlivyoiona.
Lakini pia kocha mkuu wa timu ya Alliance Felix Minziro naye akaeleza ni wapi alipoweza kubanwa mbavu na vijana wa Singida na kulazimishwa kugawana pointi akiwa nyumbani.
Nadhani mchezo umekuwa wenye ushindani kwa maana kwamba kama unafahamu hapo awali ilikuwa Singida United nikaondoka. So nadhani wamekuja wamejipanga na wenyewe, tumepambana hadi mwisho, matokeo ndio kama hivyo mchezo huo. Lakini naweza kusema kwamba nadhani mwenyewe umejionea kwenye upande wa finishing. Nadhani tumetengeneza chance nyingi. Kama tungekuwa tuko watulivu, kitu ambacho nawaambia wakati tunapokuwa umeingia ndani lazima uwe mtulivu mchezaji, na ndio mchezaji mzuri. Tumekuwa na papara nyingi, chance nyingi tumezipoteza pasipo sababu, hakuna kingine.
Baada ya mchezo huu kwa siku ya leo, Singida United anajiongezea pointi 1 na kufikisha pointi 12 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, huku Alliance naye akijiongezea pointi 1 na kufikisha pointi 29. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata pointi 3 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa siku ya jana dhidi ya Biashara United, leo wamefanya mazoezi yao mepesi katika uwanja wa CCM Kirumba kujiandaa na mchezo wao wa kombe la Azam Federation, mchezo ambao watacheza siku ya Jumanne dhidi ya Stand United huko mjini Shinyanga. Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza wa Clouds FM.
Asante sana Hamza Makuza kutoka hapo jijini Mwanza na taarifa hiyo ya mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Pale mkoani Mbeya, Tanzania Prison wao wamepata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Lipuli FC, magoli ya washindi hao yakifungwa na Salum Kimenya pamoja na Ismail Azizi, na ikiwa ni urejeo wao mzuri katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine baada ya kuukacha ukifanyiwa marekebisho, na wao walikimbilia pale Dodoma katika dimba la Jamhuri.